Zenu nyingi, lakini alhamdulillahi mmesema muje na mukaja na kushukuruni. Wazee wangu, nimesema tuwaite baada ya kilio kikubwa ambacho nimekwenda kujionea mie mwenyewe kwa macho yangu skuli ya sekondari ya Micheweni. Wazee wangu, munatambua kwamba muna vijana wenu ambao wanakabiliwa na mtihani wa kidato cha nne. Mtihani huu upo kwenye muda mfupi, bado miezi mingapi?
Mwezi mmoja na nusu.
Bado mwezi mmoja na nusu.
Mmoja tu, mmoja tu.
Cha kusikitisha wazee wangu, jana nilikwenda madarasa yote ya kidato cha nne ambao ni form 4. Darasa lina watu 50, wanafunzi waliomo ni 20 tu. Darasa lina wanafunzi 44, wanafunzi waliopo ni 20 tu. Niambieni wazee wangu, kweli tutafika?
Hatufiki, hatufiki,
Tutafika tunapotaka twende?
hatufiki mama.
Sasa nimesema leo tuje tuitane, tuambiane haya maneno, kwa sababu mwalimu peke yake bila ya mashirikiano yako wewe mzee, hatutofika yale malengo ambayo tumeyakusudia. Tulichokiona hapa ni utoro ulio mkubwa mno. Madarasa matatu ya form 4 yanatakiwa yawe na watoto wasiopungua 120. Unakwenda pale madarasa matatu unakuta watoto 60, waliobakia wako wapi? Wewe mzee unamuona mtoto wako yumo ndani, humuulizi chochote. Wewe huendi skuli? Ah, mie sendi. Akikwambia sendi tena we ushamwachia. Mnachokifanya ni kutusababishia kuzalisha zero. Tumefanya mtihani wa moko juzi tu, matokeo ni mabaya sana wazee wangu. Wale vijana naona hawajatimia miaka 18. Yule atakapofeli akipata zero, ndio pale utakaposema kwamba watoto wetu wapo, kamaliza form 4 hana ajira. Ndugu zanguni, sasa hivi tuone waliomaliza digrii ni wengi sana na wako. Je, huyu ambaye kamaliza form 4 hata cheti hajapata? Nimesema hii wazee wangu, tuje tuitane, ni lazima tushirikiane. Na leo tutafunga mkataba hapa. Tutafunga mkataba, mwalimu mkuu yupo. Mzee yoyote ambaye mtoto wake kwa kipindi hichi cha mwezi mmoja na nusu ikiwa hajaingia darasani, mzee ndiyo tutakaye kuwajibisha. Sasa basi, kila siku namuomba mzee, kila siku ahakikishe anafuatilia mtoto wake. Na mwalimu tutaweka buku maalumu, ni yule mzee ambaye hajenda kumfuatilia mtoto wake pale. Kwa kweli ni jambo linasikitisha sana. Watoto 60, watoto wa form 4, watoto 60 hawapo darasani, tunatarajia nini? Nyie mliopo hapa nyote watoto wenu jana hawakuwepo skuli, ndio maana tukawaletea barua. Naomba tushirikiane kwa hili. Hawa walimu itafika muda watachoka kama hamuwapi mashirikiano. Kila mzee anashughulikia kazi yake tu, hajali yule mtoto wake kafika skuli, hajafika skuli. Tupo tu tunaona kwamba watoto wetu hao ambao wako chini ya umri wa miaka 18 kama hatujawashikilia, kitakachofanyikana ni uvutaji wa bangi tu. Sasa wazee ambao mmefika hapa leo, tena hii naisema simuonei mtu muhali. Kwa kipindi hiki cha mwezi mmoja na nusu uliobakia, mzee uhakikishe mtoto wako anaingia darasani. Na buku mwalimu ukiondoka, chukua daftari, tayarisha utakavyotayarisha, uhakikishe mzee kafika na akatia saini yake. Na yule mzee ambaye hakufika pale akaweka saini yake, nitamwajibisha. Mama, nitawaeka ndani kwa mtoto wako ili ulijue. Utakapokaa ndani kule masaa 24, mtoto wako hajafika skuli, we mambo yako mengi yatakuharibikia. Sasa uone Ni lazima tushirikiane, lazima tusaidiane kuwalea vijana wetu. Tusirizie tu, hii ni aibu. Madarasa matatu, watoto 60 hawamo darasani. Tunategemea nini? Tunategemea tuzalishe zero? Matokeo ya moko yametoka ni mabaya mno. Sasa hii kazi ambayo tutaianza kesho, mwalimu, ukiondoka chukua daftari hapa, uende ukalitayarishe. Hawa walimu wazee wote waje kule skuli waandike majina yao, namba zao za simu waache. Ni hapo mzee ambaye hatokwenda kumfuatilia kwa kipindi hiki, na muhakikishe nyote watoto wenu wanakwenda darasani.